Tume kwa pamoja inashukuru ofisi zifuatazo. Moja, kiwanda cha kukobolea kahawa Mbinga kwa kutusaidia kupata kilo zote za kahawa za LANGIRO AMCOS. Mbili, NMB Bank Mbinga kwa kutusaidia kupata bank statement na mabadilisho ya dola kupitia ofisi ya afisa ushirika na ujamaa Mbinga. Tatu, kituo cha polisi Mbinga kwa kutupatia orodha ya malipo baada ya viongozi wa LANGIRO AMCOS kubainika wamefanya hujuma katika chama. Maandiko matakatifu ya Mungu yanasema kwamba kila mtu atavuna alichokipanda. Lakini sehemu nyingine ya maandiko hayo hayo yanasema kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Sehemu hii ya maandiko yametimia leo. Kwa nukuu hii, sisi wanatume, ile kazi mliotutuma imekamilika. Kwa heshima kubwa tunaomba kusoma mbele yenu katika sehemu kuu tatu kama ifuatavyo. Sehemu ya kwanza itakuwa ni sehemu ya maingizo ya kahawa, sehemu ya pili itakuwa ni mihamala ya kifedha, na sehemu ya tatu itakuwa ni mengine. Naanza na sehemu ile ya kwanza ambayo ni maingizo ya kahawa. Tuwe makini. Kilo zilizoingia LANGIRO AMCOS, yani nikimaanisha hapa kwenye chama chetu, zilikuwa ni kilo 434,519. Hizi ni kilo ambazo ziliingia kwenye ushirika wa LANGIRO AMCOS. Lakini kilo zilizoenda kiwandani na ziko pale zote kwenye lile kablasha, kuna kilo 428,749. Kwa maelezo hayo, katika maingizo ya kahawa kuna tofauti ya kilo 5,570 sawa na magunia 115.4 sawa na tani 5.75 sawa na pesa taslimu. Kama gunia lingelipwa 150,000 ingekuwa milioni 17,310,000. Swali, hata bila ya kutumia elimu ya chuo kikuu, hizi kilo zimeenda wapi na hizo pesa kalipwa nani? Hiki ni kipengele cha kwanza cha maingizo ya kahawa.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.